Yeah, what's up everybody? Welcome back on my YouTube channel, they call me Talent, on the way from Dar es Salaam, Tanzania. Na leo tuko hapa bwana kwa ajili ya kuelekezana namna gani ambapo tunaweza tuka make the deep Afro pop. Unajua kuna Afro pop afu kuna the deep Afro pop. So ndio kitu ambacho tutakwenda kuelekezana siku ya leo. And by the way, we have the stuff and the stuff katika ku create hiyo miondoko au huo mwendo wa hii beat. So then tutakwenda kuangalia kwenye upande wa percussion and then tutakwenda kumalizia kwenye upande wa instrumental. Okay, so let's see the percussion right now, namna gani ambavyo nilikuwa nimezipiga ili kuweza kutengeneza ile groove. We just make the vibe na nini, hiyo vibe tunaweza tukapata ili mtu anapokuwa anasikiliza the song anakuwa anaweza akabounce vizuri. Let's listen. Unajua bana, hizi percussion zinakuwa kama vile zina maswali pamoja na majibu yake. So unapokuwa unaweka chombo kimoja, lazima uhakikishe kinapatikana kingine kwa ajili ya kujibu kile ambacho umetoka kukiweka nyuma. So let's say tuanze kuzungumzia kwanza kwenye upande wa kiki na snare. Kiki ilikuwa ni ya kawaida tu, lakini I was using the bounce kiki. Umeona bana, you see, very nice kiki, haina distortion, haina kelele, haina chochote kile kama ambavyo unaiona. That was nice na iko heavy, imeshiba vizuri. Yeah, I like it. Lakini snare ilikuwa ni hii rim. Yes, lakini rim siku zote ikiwa imekaa curve inakuwa hai make sense. Lazima kidogo uipandishie na ka hats. Yeah, you see. So kwa pamoja, yeah, umeona kama tukitoa hats, hii hi hats inakuwa kama vile curve rim. Lakini tukiweka, yeah, inakuja katika vibe, then inakuwa kunakuwa kuna uhai katika rim, unakuwa unapatikana. So make sure unapokuwa unapiga beat zako ambazo zinatumia rim kama Zouk, Afro Pop, make sure rim inakuwa haibaki peke yake, lazima kuwe na zile hats na nini kuleta ile rim ikae katika ule mkao mzuri kuliko vile ambavyo utakuwa unaitumia ikiwa kavu sana. Okay. So na kiki. Aya, lakini pia hii lazima uinyonge kidogo ili kusudi ilete ile hali ya vifaa kuchelewa kidogo. So ile hali ya vifaa kuchelewa kidogo ndio tunapata ile vibe ya Afropop. Unaona tukizidi kukinyonga mpaka mwisho. Unaona? Yeah, so unaweka hapo kidogo ili kusudi kupata ile vibes. Lakini kwenye congas tumia hiki. Yeah, so very simple progression. Yeah. Yeah. Kama unavyoona, te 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 ndi te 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 ndi. Yani so lazima, yani hiyo michakacho lazima kuwe kuna kitu kinauliza, kuwe kuna kitu kinajibu, kuwe kuna kitu kinauliza, kuna kitu kinajibu. So ndio unapata ile vibe nzuri au ile groove nzuri ya beat yako. Yeah. So nikaja nikamalizia na hizi. Yeah. Yeah. Yeah, so yani hapo ukija kuchanganya na vyombo basi unakuwa unapata ile vibe nzuri. So nikaja kumalizia na hii shakers. You see? Go. So that was my groove. Shakers ilikuwa ni hii Afropop. So shakers zipo nyingi sana. Kama unahitaji hizi unaweza ukanicheki ukazipata faili zima, ziko hizi zote ni shakers. Hizo ni shakers. Ziko nyingi sana sana, zote ni za Afropop. So hizi ni Siku hizi tunatumia sana na zinatumika sana hata katika muziki ambayo sio ya Afro pop. So ni muhimu sana kuwa nazo. Yeah. So baada ya hapo I think sikutaka kuanzia na gitaa na chochote. Yeah. Nilipiga hii kwanza. Nitaka kupata kitu fulani cha kitofauti. So hii ndio kitu ambacho nianza kupiga. So yani hivi ni vitu ambavyo unaweza ukafanya mwenyewe. Jitahidi sana usiwe ni mtu ambaye unapenda kufanya kupiga maandazi, mabiti mabaya na nini. Hamna mtu ambaye atayapenda kiukweli. Kuna mtu ambaye anapenda vitu viko dit. Okay? So jitahidi sana uwe ukifuatilia hivi, tengeneza kama hii kwanza before huja create cha kwako. So ukitengeneza kama hizi mbili tatu katika mfumo ambao mimi nakuwa nakuelekeza, next time ukija kutengeneza mwenyewe, then utakuwa unajua wapi ambako unaelekea. Hata kama usipofikia vipi katika kile kiwango kizuri, lakini kuna idea fulani hata mtu akisikia anasema dogo unakuja, unajua zile mwanangu sasa hivi unakuja, so inabidi uhakikishe unafikia huko. So unaangalia, afu mwisho wa siku unatoka ndo ngoja nifanye cha kwangu. Hata sisi wakati tunakuwa tulikuwa tufanye kwanza vya kwetu, kwa tunajifunza kupitia kwa wale ambao walikuwa wanajua tayari. So ukiangalia hapa nimetumia Roland string. So hizi ni plugin mpya kabisa, nilikuwa nimeshaziweka pale YouTube, zipo katika video ambayo ya nyuma hapo kidogo nilikuwa nimeshaziweka. Ni plugin nzuri sana, ziko na sound kali. Yeah. I don't mix it, sija mix, haipo kwenye mixing, haipo chochote. Lakini unazisikia zimeshiba kwa sababu nimezibebanisha. Sawa? So hata wewe pia unapokuwa unapiga string, make sure kwamba strings zako zinakuwa zinabebana. Ukizifunga hizi, angalia jinsi zinavyokuwa. Yaani zinakuwa as make sense, hazina vibe. Lakini ukizifunga na ukafungua za chini peke yake itakuwa ni hivyo hivyo. So huwezi kuziacha za juu peke yake na huwezi kuziacha za chini peke yake. Kwa ukizifungua hizi zote ndio zinakupa kitu kama hiki. Ya, unakuwa unapata ile body, lakini pia huku juu tunakuwa tunapata ile vibes. Huku juu tunapata vibe, huku chini tuna support kufanya kile cha vibe kisikike kiko strong. Sawa? Kwa ukipiga hii peke yake, let's say kwenye drum, umeona? Lakini ukifungua, you see? Kwa sometimes unaweza kuona, mbona kama napiga beat yangu haijai, mbona kama nafanya hivi lakini sipati matokeo mazuri. Lakini maybe sometimes unakuwa hujui labda kuna vyombo gani vya kujaza na vyombo gani ambavyo tukao viache vilie peke yake. So vitu kama bass huwezi kwa ukaidouble hivi, itakuwa ni hatari. Lakini kuna vifaa vingine ili kusudi vi make sense lazima uvidouble. Okay, the next one ilikuwa ni hii. Ya, hii hapa my Roland ya keyboards. What a love VST plugin. Ni plugin nzuri sana. Yaani ukisikia sound yake da, hata uhitaji kumix chochote na iko unaweza kuta zote ni piano. So ni wewe tu unakuwa unataka kitu gani. Okay, ni plugin nzuri, so make sure unazipata mapema. So hizi usiziache hivi. Hizi lazima uziminye kidogo hivi. Yeah, zisikae hivi. Chaka hivi inakuwa ni kitu kingine, lakini kikaa hivi, yeah, inakuwa ina make sense. Kwa ukisikiliza So hii string pia tunaweza tukaipani kidogo. Yeah. So nice, very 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 nice. Na kitu kingine kikawa ni gitaa. Sasa ndo tukaja tukapata ile rhythm ambayo inaweza kutembea kuanzia mwanzo wa biti mpaka mwisho, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikaingia, vinaweza vikatoka, vinaweza vikabaki, vinaweza visibaki. Ni wewe producer unakuwa unatakaje, lakini hii rhythm ni kitu ambacho kinatembea kuanzia biti inaanza mpaka inaisha. Yeah. Hii ni gitaa nzuri sana, inaitwa hiyo. Inaitwa gitaa. That is love guitar. Yeah, ipo tayari na effect zake hizi hapa, lakini pia unaweza ukazimix vile ambavyo wewe unakuwa maybe unataka, labda kama kuna vitu fulani una I don't like it, unakuja hapa una set mwenyewe jinsi ambavyo unataka, lakini plugin nzuri, kuna quality nzuri. I like it. So unaweza kutumia pia kama unao ni fresh, kama nayo, kama huna this time hakikisha kwamba unaipata. Talent nipo utaipata. So tukiachia kwa pamoja. Yeah, so lakini pia hapa tunaweza tukafanya kitu kimoja. Okay. Yes, tukaicopy tukapaste hapa. So hii maybe tunaweza tukaja tukaweka hapa kwenye upande wa verse. Unajua bana, beat sasa lazima upige vitu vingi, unaweza ukavichukua hivyo hivyo tu ukawa unavikopi unavihamisha, then shangaa unapata vitu vizuri kabisa. Okay. So let's see. So hizi zote hizi my rolling, my drums yapo. Usikae bila kuwa na vitu vya msingi kama producer ambavyo vinaweza vikasaidia kupa production nzuri. So kwa tukiangalia hapa clap. Yeah. No. Hapa ni chorus. So hizi tutakuja kwenye verse. Yeah. Oh, that's nice. That was nice. Na kama ambavyo unaangalia hapa ni tayari ni groove. So kama uko na msanii, hata kama ni msanii mkubwa, tayari mnaweza mkaanza kuvibe studio na nini, akaanza kushangaa napata vitu vikali kwa sababu umetengeneza ile, ni vitu simple lakini ni vitu ambavyo vina make sense na vinaeleweka. So always beat ambayo iko simple ndio inakuwa kali. Wewe acha mambo ya kujaza jaza makorokoro ambayo sometimes you don't need it. Kwa make sure unakuwa au vitu ambavyo unakuwa unaviweka ni vile ambavyo unakuwa unavihitaji. So vitu ambavyo unakuwa hauvihitaji unaachana navyo.
So kifuata ilikuwa ni bass. Bass nimetumia E flute. Ya, sasa ni plugin mnaijua hii ni ya kwenye FL. Nice, yeah? Simple bass, eh? So tukisikiliza huku. Yeah, that's nice, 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 nice. Kwa hiyo tukasema basi tusikize sasa baada ya chorus ni vibe ambayo tutapata hapa kwenye verse. Sorry, naona mzigo na ganda ganda hapa, ngoja tuongeze kidogo. Key. Yaani tayari inakuwa ni very simple tu. Kilichobaki ni kuzima zima, si mbwembwe. Unaweza hata usiongeze vifaa vingine wala nini. Kwa hiyo hakikisha unapiga vitu vichache lakini vinakuwa vikali na vinakuwa vina make sense. Yeah. Na vile vitu ambavyo vinakuwa katika progression ya huo muziki ambao wewe unakuwa unapiga. So kwenye intro hapa piga hiki tu. Yeah. So ilikuwa ni simple tu hii. So hii ni gitaa. So tayari lenyewe limeshatengenezwa katika mfumo huo kama nalia mpwa. Yeah. Okay. So hii ni Sax Brass, zipo nyingi sana humu ndani, ni plugin nzuri na hii ipo katika mfumo wa package. So make sure unakuwa na vitu vizuri. Yeah, vitu vizuri vitakupa vitu nzuri, vitu vya ovyo ndio hivyo, jibu nalo. So tusikize. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa frame ya beat yetu ambayo ni simple Afro pop, the deep Afro pop beat. Ndio namna ambavyo tunaweza tukamake shakers kama ambavyo tukiangalia tukifanya review haraka haraka hapa. Make sure una drums nzuri. Yes, kick iwe imeshiba vizuri, percussion na nini, konga zako jinsi ambavyo zinakuwa zina bounce, na then shakers muhimu sana ya kupata ile swing ya beats, lakini instrumental kama is very easy. So string, yeah, guitar, bass, then go. Okay, so let's listen our beat, then baada hapo nitakuwa sina ziada, nije nikuage.
Hey, mimi sina ziada bana. Ndo Talent nakupisha ku subscribe, ku like, comment na kushare. Just like video au kama mna download umeenda kuangalia. Lakini pia wakati una download unaweza ka like pia also, so usahau ku like kusudi uweze kusupport video iweze kwenda mbali na watu wengine pia wajifunze. Lakini pia hii data inapatikana kama utahitaji, nicheki WhatsApp kupitia namba zangu hizo, nitakupatia. Maybe kunawezekana kuna vitu ukaenda kujifunza zaidi. Nikutakia kazi njema na mafanikio mema. See you next video. Ciao.